Tumekuwa tukizungumza haya ya kwenye ground kwa sababu ni maumivu ambayo actually yanaiface jamii moja kwa moja, yanaathiri familia za ndugu zetu moja kwa moja na kuhatarisha maisha ya ndugu zetu. Scenario tumesema kuna nini? Kuna nini Loliondo? Kuna nini tusisikilizwe? Kuna nini serikali itumie nguvu nyingi kukandamiza haki? Majibu ni ya wazi. Mkuu wa nchi na rais wetu alishasema katiba ni kijitabu tu kama vitabu vingine. Sasa kwa kauli hiyo tunategemea nani aiheshimu hicho kijitabu? Hawatokuwa watawala wake, watumishi wake, kwa maana wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanaweza kufanya lolote wanalotaka kwa wananchi wao. Na imefika mahala sasa hata mahakama yanajiona kama ni mabroka tu, ni madalali tu wa mali ambayo wanaaminishwa kwamba haina mwenyewe. Na ndio maana kwa scenario ya kile kilichotokea jana Loliondo kule Musoma, kilikuwa ni kitu ambacho ni cha ajabu mno kusikia kama mahakama inaweza ikafanya hivi au kuingia makubaliano ya kutoa maamuzi na mabroka. Tulikuwa kule kwenye ground tukijitahidi kupambana kuipigania haki ya mifugo walioswagwa kwenye ardhi ya vijiji, ambao tumewatangazia umma wa Wanangorongoro, wana Loliondo kuitumia ile ardhi kama ambavyo mahakama ilitupa haki hiyo mnamo Agosti 19, Septemba 19. Lakini cha ajabu, matukio yanayoendelea ni aibu, ni aibu kwa taifa ambalo linajipambanua kwamba linaishi kwa mfumo wa haki, linaishi kwa kuheshimu sheria, utawala wa sheria, kitu ambacho hakipo. Kama kuna utawala wa sheria, basi umebaki kwa wale Wamaasai ambao na ndugu zetu ambao walishindwa kutumia nguvu yao wenyewe, waliweka silaha zao za jadi chini na kukubali uhuni uendelee, wakihisi kwamba pengine wakifika mahakamani watapata haki hiyo, kitu ambacho sio kweli. Tarehe 17 Aprili, makamu wa rais alitusii sana, aliwasihi wana Loliondo kutotumia au kutochukua sheria mkononi, na kama kuna chochote kimekiuka basi waende mahakamani. Tumeheshimu kauli hiyo kwa muda mrefu sasa, lakini imeonekana kuwa sumu, kwa sababu nikinyimwa chakula ni sumu, nitakufa. Nikishindwa kudefend haki yangu ni sumu, nitakufa. Ni kweli wametupora ardhi yetu, tumekwenda kwenye malango ya mahakama, tumeacha kujichukulia sheria mkononi. Leo hii tunayakimbilia malango ya mahakama kudefend ile haki, bado tunafanywa uhuni ambao ni wa ajabu. Wale mifugo waliokamatwa tarehe 26 na kusogwa kwenye ardhi ya vijiji 27 kupelekwa Serengeti, walikuwa na wachungi karibia 17 ambao wangeweza kufanya lolote kwa wale askari 8. Cha ajabu, waliheshimu kauli zile na kuamini bado wana nafasi ya kupata haki yao bila kuvunja sheria au kujichukulia sheria mkononi. Lakini kilichojiri, wamiliki wa mifugo baada ya wao kufikisha kambini na kuondolewa kwa nguvu, wamiliki walinyimwa nafasi ya kwenda kufika kwenye mifugo yao walau kufanya makabidhiano, ili kama ni penalty wachajiwe accordingly kwa idadi ya mifugo ambayo ilikuwepo, na kama ni kulipa basi na wenyewe waweze kupata mifugo yao kama walivyokabidhi. Walinyimwa haki hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili walitoa nafasi kwa viongozi watano, wenye viti wawili, madiwani wawili na mwananchi mmoja ambaye hakukuwepo hata na mmoja wa mmiliki wa ile mifugo anayeweza kufanya makabidhiano. Lakini under management yao, e bwana, mifugo hiyo hapo, watazameni, ondokeni, ili kujihalalishia uharamia kwamba hakuna mmiliki aliyejitokeza. Na baadaye wananchi wale baada ya kusikia kwamba mifugo waliowatangaza kwamba wako 806, sio kweli, mifugo walikuwa zaidi ya 1000, lakini walijiwekea akiba yao kwanza wao walinzi, sijui ni mapatrol, sijui ni askari rangers, pamoja na mabroka na watawala hao kina Mangwala, walijiwekea akiba yao ya kuuza kabla hata ya kupeleka mahakamani.
Kwa hiyo siku iliyofuata wao walianza kuuza, walianza kubagua madume makubwa wanaouzwa milioni na pesa, tafuta wachinjaji wapeleke wanaoweza kununua kwa bei ya jumla mifugo 50, 100, ili wakati wanahalalisha waramia wao, kwa sababu wanafahamu wamewanyima vibali vya kuingia hifadhini, viongozi wamiliki waweze kutumia mwanya huo kuuza wale mifugo, na walifanikiwa, waliuza kweli. Baadaye waliendelea kuwarubuni wananchi kwa simu au viongozi hao kwamba tutazungumza, tutawapa utaratibu wa kukomboa mifugo yenu. Lakini ilifika tu mahala tukaona uhuni sasa unaendelea kufanyika. Ni kusikia tu kwamba Arabi imeandikwa, wametoa taarifa mahali kwamba wamewashikilia wale mifugo na wana nia ovu ya kupeleka mahakamani kama mali isiyo na mmiliki, unclaimed property. Na walifanikiwa pia kufanya hivyo. Walivyosikia wananchi wale wamefika Mugumu kujaribu kuuliza kwenye mahakama, bwana, sisi ni wananchi tuliokamatiwa mifugo yetu wanaoshikiliwa kiharamu Serengeti na hatujui walipopelekwa. Waliwakimbia na kukimbilia Musoma. Wakafanya lobbying na hakimu aliyetoa ile oda ya kuuzwa kama mali isiyo na mmiliki. Tunaamini kwamba walifanya, naye ni broker tu, naye alifanya udalali wa kukubaliana kiasi cha kugaiwa kwenye hilo kundi, kwa sababu haiwezekani usikilize upande mmoja na at the same moment mtu alete saa 8, wewe umeshatoka ofisini, kesho upokee asubuhi uifanyie kazi. Isitoshe, wakili aliyekuwa anawakilisha wananchi wale alikutana na hakimu na akamwambia faili lipo na hukumu na litasikilizwa leo. Ilikuwa mida ya saa 2 tarehe 30. Lakini wananchi wale bado, kwa sababu walikuwa mgumu, ilibidi wapewe taarifa, bwana, mifugo yenu itasikilizwa kesi yake ipo huku Musoma. Wananchi wale walianza kukimbizana, utoke Musoma mpaka, kutoka Mugumu mpaka Musoma ni kilomita 121.6. Huwezi kurun kwa lisali moja uwai saa 4 au masaa mawili hayo. Wananchi wale, na cha ajabu alimhakikishia kwamba kwa sababu yule wakili alikuwa na kikao na majaji, naye yule hakimu alikuwepo mle, alimwambia nikitoka tutaenda wote mle. Alichofanya, alimrubuni mpaka wakili akamkimbia, akaenda kutoa maamuzi, akarudi kwenye kikao. Wakili aliendelea kutuaminisha kwamba niko na hakimu, kwa hiyo msio na wasiwasi. Baadaye ilipofika saa 4:30 alimwambia mbona kama maamuzi yale nilishayafanya, kumbe ndo wale mifugo. Na the same moment yeye ndo alimwambia kwamba hilo shauri lipo kwangu. Maamuzi yalifanyika ya upande mmoja ya kihuni, uporaji uliokuwa unafanywa kwa wananchi wasio na hatia, waliokuwa wanalisha kwenye maeneo halali waliopewa na mahakama baada ya kuporwa kwa muda mrefu. Wananchi wale kufika wanakuta maamuzi yale yamekwisha fanyika. Tumeanza sasa, na ilivyofika saa 8 ameshampa broker kazi, na broker ameandaa maiki maeneo yote Musoma, Mugumu, ni matangazo ya kuuza mifugo kesho saa 4 kukimbia kwamba wataomba stay order. Na ni ushauri wa hakimu kwamba wananchi watakuja kuomba stay order mahakama kuu, watakusitisha, kimbia kauze haraka. Na alifanya hivyo kweli. Saa 10 magari ya matangazo yalizunguka na watu waliandaa malori tayari, na wale wa kuswaga kwa miguu walijiandaa pia ili kuwapelekea mabosi wao. Wale mifugo hawajauzwa wote. Hakuna soko wala malori yanayobeba mifugo. Lori moja inabeba sio zaidi ya ng'ombe 20. Gawanya kwa ng'ombe 1000 au 800. Ni malori mangapi hayo? Ni hiyo sio hifadhi tena. Ni Dar es Salaam sasa. Wale mifugo waliuzwa yule broker alihalalishiwa kwenda kuuza wale mifugo kiharamu. Tulifanya kila tuliloliweza, at least hicho kuomba hiyo stay order. Alikuja kutoka maamuzi saa 2. Yule broker alitumiwa stay order saa 7 kuelekea saa 8. Eh bwana, simamisha mnada wako, tunakuja maamuzi hayo sasa yametenguliwa. Kwa hiyo huna mamlaka kuendelea kufanya hiyo biashara. Lakini hakusikia, na alikuwa bado ana ng'ombe zaidi ya 600. Wananchi wamejitahidi kurudi sasa Musoma, ni zaidi ya masaa mawili, walifika saa 11 ambayo tayari hawaruhusiwi kwenda hifadhini kwa sababu hifadhi wanafunga saa 11:30, huruhusiwi kwenda. Waliendelea na biashara yao haramu, Waliswaga ng'ombe wengine kuhakikisha kwamba wanakimbia ile hukumu. Kwa maana hiyo waliendelea kuuza hata wakiwa na maamuzi ya mahakama kuu. Huu sasa ni unyang'anyi, ni uporaji. Kama wananchi sasa wana nafasi ya kudefend mali yao kabla haijaenda popote, kwa sababu hawana mlango tena wa kutokea, sio wa watawala, sio wa mahakama, sio wowote zaidi sasa ya kujidefend peke yao. Kwa maana hiyo kama watawala, waamuzi wa sheria, sehemu ambayo pengine tulitegemea kufanyike haki, mnyonge apewe haki yake, tajiri apewe haki, haipo. Anasikilizwa yule mwenye dau anaweza kukugaia alichokipora. Sisi wananchi wanyonge hatuna sababu yoyote ya kuendelea kusubiri au kutegemea hiyo haki. Zaidi tupiganie kile tulichopewa mahakamani, turudi mule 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 mule. Rangers 8 versus wananchi 30, tuone nani anaondoka na wale mifugo. Kwa sababu leo umesababisha zile familia ni zaidi ya familia 30 hazina chochote leo. Kuna wanaojivinjari kwenye viti virefu kufurahi, hujui yule mtu alisota kiasi gani. Kuna wajane, kuna yatima wameporwa mali zao. Maumivu tulionayo sio ya kawaida, dada Maria, sio ya kawaida.
Poleni,
Na wanafahamu fika, walijitahidi kufanya vile negotiation ya namna yote kujaribu kutuleta mezani, tumeshindwa, tumewakataa, tumewakimbia vijijini.
poleni,
Hakuna ziara inayoweza kufanyika wala kikao chochote. Hata huyo Lukuvi leo akatembee, hatopata hata wananchi wawili wa kuzungumza nao, labda mkute yule mtendaji wao wilaya nzima, au waende maeneo basi ya Sonjo ambao hawana, walijitahidi kula wanyama, kwa hiyo wao walimaliza, maana nao wasingekula wanyama kule ukuti hata sungura, na ndio sehemu wanapeleka miradi ili kutuonyesha kwamba kwa sababu wanapeleka miradi ya maji, umeme. Mimi napeleka wapi miradi ya maji, umeme kama sina chakula, sina mifugo umeninyang'anya, sina pa kulisha ng'ombe watatu wanne nilionao. Wananchi wa Tanzania tuamke. Jamii ya Masai wilaya ya Ngorongoro wapo tayari, Mbarali wapo tayari kuamka. Maumivu wanayowapitia sio ya kawaida. Tulisema kuna nini? Majibu ni kwamba wameamua kutufilisi, watuondoe tukiwa hatuna chochote. Misuli ya kiuchumi tulionayo jamii ya Kimasai ni hiyo hiyo ndio inatupa nafasi labda kukimbia mahakamani kutafuta haki, kupiga kelele. Sasa wanatunyang'anya ili tunyamaze kabisa. Meza ya mazungumzo hatutokwenda. Mahakamani pia inaonekana sasa tunakosa imani nako. Nini tukifanye ili haki zetu tuweze kuzilinda? Ni akili kichwani, kila mtu aamke, ajidefend. So kutwe na Rangers uanze kuwaheshimu, kutodefend mifugo yao isonge kwenda Serengeti, na uwe tayari kulipa na usipewe, kwa sababu walipandisha tozo ikawa 100,000 sasa haiwatoshi, kwa sababu kama wanaweza kuji serikalini mabilioni na haiwatoshi, sembuse 100,000. Hata hiyo 100,000 sasa haiwatoshi. Pamoja na kwamba tulikuwa tayari kugawana 50-50, niuze 10 nichukue 10, umeona haikutoshi bado, utaona nita sustain maisha hayo. Umeamua kutunyang'anya mazima mazima, nisiwe na chochote, nisiwe na sauti, nisiwe na misuli ya kiuchumi ya kusurvive kuendelea kujipigania. Kwa kweli wametufikisha pabaya. Kama ni kutuumiza, wametuumiza sana.
poleni sana.
Imagine, natolea mfano juzi tarehe 30 pia walienda Kinyamela, walikamata zaidi ya kondoo 500 kule Arash, kata ya Arash. Wakaenda mahakama ya wilaya huku wanazungumza na wananchi, na kwa sababu ni pakame, wananchi ndio wanawaletea wale mifugo maji. Lakini mliona oda iliyotoka, walipeleka maombi ya kuomba kuuza mali isiyo na mwenyewe. Huku mwenyewe unamwambia leta pesa, huku unamwambia leta maji, lakini kwa sababu umeona amegoma kulipa kwa sababu hana sababu ya kulipa, umeomba kuizunguka mahakama kimya kimya kuomba kusikilizwa mwenyewe. Kwa bahati nzuri wale tuliwawahi na waliomba ku withdraw ile kesi, lakini kwa kule ambako hawaturuhusu kupita, hawaturuhusu kuona mifugo yetu, uharamia ndo kama huo. Mimi niseme maumivu ya jamii yamefika mwisho. Kama ni uvumilivu, tumefika mwisho. Hatuna tunachokitegemea kutoka kwenu, serikali ya CCM na utawala wenu.
Ubabe wenu tumeushuhudia vya kutosha. It's enough. Tupo tayari. Tarehe 9 tutakuwepo tayari. Najua wamesha spot vichwa vyao kwamba ni kina nani. We are ready for that. Niwapongeze wote, niwaaminishe pia wana Ngorongoro kwamba tuna wapiganaji wakiongozwa na kina Lissu, Maria na wengine ambao siwezi kuwamaliza kuwataja. Sisi tunapaswa tu kuwapa support. Tujitokeze, tuungane na waliokuwa tayari kuipigania haki ya Wamasai wa Loliondo, wa Ngorongoro. Nashindwa namna ya kuongea, lakini niishie hapo kwa sababu tupo wengi na wenzangu wataendelea, lakini maumivu yamepitiliza.